Bana, haijalishi ni magumu kiasi gani ambayo unayapitia, kinachostahili ama unachostahili kufanya wewe ni kusema asante Mungu na kuendelea na maisha mengine. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin nyuma ya kamera na kisha nitakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli. Tumeshuhudia michezo ya ligi kuu, Simba akicheza na Namungo, lakini pia Young Africans akipepetuana na Singida Big Stars kutokea kule mkoani Singida, na matokeo yalikuwaje? Simba alipata ushindi wa goli 1, lakini pia Young Africans aliondoka na ushindi wa magoli 4-1. Niko hapa na Ramadhan Mbwaduke atupitishe angalau nini ambacho alikishuhudia cha tofauti, unbeaten zile ilikuwa kuwaje na mambo mengine ambayo amepanga kuzungumza naye. Nikukumbushe kutembelea maduka yale ya Fabulous Perfume kwa ajili ya kujipatia manukato mazuri, bila kusahau K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, wanafanya mimi na kuwa salama masaa 24. Nizungumze sasa na Ramadhan Mbwaduke. Ramadhan Mbwaduke, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu. Bila shaka.
Mashallah.
Mashaallah, hata wewe ninavyokuona na muonekano wako uko vizuri kama mimi. Hapo tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mungu pia. Twende sasa kwenye point Mbwaduke. Tumeshuhudia wiki ambayo ligi kuu iliendelea kwa michezo mingine, Simba, Yanga, Mbeya City, Kagera na michezo mingine ikichezeka, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hawa Magiants, kwa maana ya watu ambao wapo kwenye mbio za ubingwa, Simba na Yanga. Simba alianza kucheza mchezo dhidi ya Ihefu akacheza na Namungo, yote akapata ushindi wa goli 1-1. Tuelezee performance ilikuwaje?
Ya, na najua unasema hizo mbili sio tu kwa sababu masuala ya mbio za ubingwa. Mbio za ubingwa mpaka sasa kwenye makaratasi timu zote zina safari hizo kwa sababu ligi bado hamna hata nusu msimu hatujafika. Isipokuwa najua umezitaja hizo kwa sababu ndio wawakilishi pekee kwa sasa kwenye michuano ya Afrika. Simba wanawakilisha ligi ya mabingwa Afrika, wameingia makundi. Yanga wanawakilisha kombe la shirikisho la Afrika, wako makundi na kuifanya ligi yetu kwa sasa iko nambari 9 katika ligi bora barani Afrika ikiwa na pointi 29. Simba katika mechi zake mbili zilizopita ambapo imepata ushindi wa 1-0 dhidi ya Ihefu, 1-0 dhidi ya Namungo, na hapo ilikuwa imetoka kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Singida Big Stars. Mimi kama miongoni mwa wafuatiliaji wa soka na wengineo najua kwamba kuna baadhi ya watu reaction zao, maneno yao yamekuwa kama hawaridhiki fulani hivi, kwa sababu wanavyojua swaga za Simba 1-0 wanaona kama haitoshi. Japokuwa kiukweli timu lengo hasa kwenye ligi kuu, unapocheza mechi za ligi, lengo namba 1 kwa technical bench ni ushindi, pointi 3, kwa sababu ligi yetu kama zilivyokuwa ligi nyingine, kigezo namba 1 ni pointi. Mwenye pointi nyingi ndo anakuwa kama mwisho wa msimu ndo yuko juu, ndo anakuwa bingwa. Lakini kwenye kanuni zetu ukitoka pointi tunakuja kwenye idadi ya magoli, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Labda hapa ndo ambapo mashabiki labda wana haki ya kusema hivyo. Lakini lingine pia kwa mfano unapozungumzia Simba wana tatizo moja tu, kila mara wanajitahidi kulinganisha Simba zenyewe. Hili neno nimemsikia hata Ahmed Ally na yuko sahihi. Yaani wanalinganisha Simba ilikuwa hasa hapa tuko mwaka 2022 kwa msimu wa 2022-2023. Sasa bado unajaribu kujenga picha ya Simba ile ambayo sijui ina Miquissone, ina Chama, ina Mugalu, ina nini, ni vitu tofauti kidogo. Lakini naweza kusema tu kwamba Simba haiko chini kivyo kama watu wanavyofikiri. Kwa mtazamo wangu, Simba inaathiriwa na jambo moja kubwa, nalo ni kwamba baadhi ya wapinzani hucheza kwa kuiheshimu Simba, pengine kwa sababu ya kaliba ya wachezaji wake. Maana mtu akitajiwa Augustine Okrah, mfungaji mwenye magoli 14 katika ligi kuu ya Ghana msimu uliopita, katika magoli 37 ya timu yake ya Bechem. Maana yake ukichukua hapo magoli 14 aliyofunga katika magoli 37 ya timu, maana yake ni almost performance ya magoli yake amechangia asilimia 38. Lakini wakimtajia Firi, alikuwa Zanaco, amefunga magoli 14 katika magoli 31 tu ya timu yake ya Zanaco msimu uliopita ligi kuu ya Zambia. Ukipiga hesabu hapo ni magoli asilimia 45. Wakisikia wanakabiliana na Pape Sakho, mpaka sasa ndiye anashikilia tusemeje ni taji la goli bora la Afrika. Kiatu sio kiatu cha dhahabu, ni ufungaji bora. Yeye ana goli bora katika michuano yote inayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa ukitajua hizi kaliba za wachezaji hao, ukitajua kuna kina Manula, Simba hiyo ina Mkude, ina kina Peter Banda, mpinzani kwenye majina tu pale akiangalia, na Simba ambayo inafanya mabalaa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, inatosha kabisa kwenye technical bench ya timu pinzani kuiheshimu Simba. Unajua kwenye soka ukishasikia neno kuheshimu tayari tatizo hilo, kwa sababu manake mpinzani anaingia kwenye mechi akiwa lengo lake namba moja kubwa kuhakikisha Anapunguza madhara kwenye lango lake. Maana yake hapo kuna maneno kama yale kupaki basi maarufu sana kwenye soka. Hapo tunazungumzia mifumo kama ya 451, 4, I mean 451 ambayo kimsingi ni kwamba unajilinda zaidi na kushambulia kwa kuvizia counter attacks. Sasa hizi siku zote kokote duniani kama mtu analipaki hilo linaloitwa basi vizuri, wewe kwenye kikosi chako hata uwe na Messi na Neymar mnaweza mkapata shida kupata goli. Sasa Simba wamekuwa wakikabiliana na mechi za namna hii. Bahati mbaya sana mashabiki huwa wakati mwingine kwenye mechi wanaenda kwa records kwamba si hawa tunafungaga 5 tunafungaga 4 na kuwaje goli moja? Hawaangalii siku hiyo timu imekujaje, inacheza vipi, umeshaona? Kwa hiyo mechi kwa mfano nikiangalia dhidi ya Ihefu, Ihefu aliheshimu Simba. Mwambusi tena hata katika mazungumzo baada ya mechi alifichua hili. Mpango wao ni kuhakikisha kwamba hawaruhusu bao, wakisubiri counter. Na ni mchezo hatari sana kwa sababu wakati mwingine kweli nyinyi mnakuwa na mpira, mnamiliki possession tunasema, mpinzani anawaachia hiyo possession lakini anachukua position. Yaani anawaachia mpira mmiliki, yeye anachukua nafasi. Kwa hiyo mnaweza mkamiliki kwenye eneo lenu mpaka mnavuka katikati ya mstari pale, mnakuta wamejaa kijiji kule. Kupita ni shughuli. Magoli yake yanatokana na kwamba labda itokee kwa sababu wanarundikana wengi, wajigonge mpira mtu aushike iwe penati, au wacheze faulo kwa karibu na lango lao, alafu muwe na mtaalamu mzuri wa kutumia hizo free kicks afunge, au utokee utundu utundu wa miongoni mwa wachezaji wenu, atokee tu mmoja ajaribu kujaribu kuwapenya, angushwe iwe penati, au apige. Kuna mashuti tunaita speculative shots, mashuti unapiga kwa kubahatisha, yaende liende au lisiende, poa tu. Umeona? Sasa mazingira kama hayo na ndio ambayo alikifanya Pape Sakho. Vinginevyo ile mechi na Ihefu ile kwa jinsi walivyokuwa wanacheza ukuta wao siku ile, ile ni sare au wale wapate goli la kuvizia kupitia kwa kina Obrey Chirwa ambao walikuwa na kasi, bull striker, au kina Never Tigere kupitia katikati hapa kina Samuel Onditi walikuwa wanaenda vizuri. Sasa au Mwalianzi Peter. Lakini Simba waliweza kushinda ile mechi. Maskini ya Mungu, badala ya kupongeza ushindi, baadhi, nasema baadhi sio wote, hawaridhiki na ile 1-0, wanaanza kulalamika bila kukumbuka ile mechi wapinzani Ihefu walipaki basi. Wanasahau kwamba hata hiyo michuano ya kimataifa tumezungumza mimi na wewe Latifa mara kadhaa, tunashuhudia mara nyingi tu. Fuatilia Barcelona ile kalikali ile ilikuwa inasumbulia ikipata sare wakati mwingine ni kwa sababu mpinzani hasa enzi zile akiwa na Mourinho wakati wanacheza dhidi ya Real Madrid au Mourinho wakati akiwa Chelsea, Barcelona ile moto ile ina kina Messi na Xavi na Iniesta na David Villa mbele, walikuwa wakati mwingine wanapata sare si kwa sababu wamiliki mpira, mpira wanacheza, lakini wapinzani wanakuwa wamekuwa wachezaji 9 nyuma ya mpira. Ni mechi ngumu hizi, sio tu kwa Simba, timu yoyote kama inapakiwa basi, yani inahitaji vitu vya ziada ili kupata goli, na ushindi wake huwa unakuwa slim, mwembamba, 1-0, mshukuru, kwa sababu wakati mwingine mpira mnacheza nyinyi, mnafika zaidi, lakini wale wakipiga kaunta zao mbili, mnaweza kujikuta mechi imeisha 2-0. Na nitakupa mfano. Fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, hii nairudia, nishakwambia, ilichezwa mwezi Mei mwaka 2010. Fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, sorry, ilikuwa Bayern Munich ya Louis van Gaal na Inter Milan ya Jose Mourinho, uwanja Santiago Bernabeu, Real Madrid pale. Yes, Bayern walimiliki mpira asilimia 68. Maanake walimiliki mpira kila kitu. Maanake hapo kimehesabu Inter Milan asilimia 32. Inter Milan goalkeeper Julio Cesar, wana kina Maicon, wana Esteban Cambiaso, wana Javier Zanetti, kuna Eto'o striker lakini alikuwa anacheza kama beki kwenye kuzuia. Umeshaona? Lakini mwisho wa siku Inter Milan walishinda mabao 2-0, yote alifunga Diego Milito kwa counter. Louis van Gaal baada ya mechi anaulizwa imekuwaje? Hii narudia tu. Alisema nilijua Mourinho ndio staili yake, atapaki basi, atacheza hivi, lakini sikuwa na suluhu, nafanyaje sasa? Yeye akiwa na wakali hapo kina Robben wameshikiliwa, kina Olic, lakini wamefungwa 2-0. Sasa hiyo ni style za uchezaji, na kimsingi hizi timu nyingine nyingine ambazo ni mid table clubs, mabenchi yao ya ufundi wangekuwa wanajua wakicheza na hizi timu kubwa kubwa ambazo zimejaliwa vikosi vyenye kila namba na mchezaji zaidi ya mmoja yuko vizuri, wana ukwasi wa kutosha, timu zenye kaliba ya Simba, Yanga, Azam, njia mojawapo ni kupaki basi, inaweza kusaidia, alafu mnasubiri counter. Usipoheshimu ni kamari pia, unaweza ukafanikiwa usifanikiwe, usipofanikiwa unakula za kutosha.
Sawa, tuambie pia, tutarudi hapo. Tuambie pia kuhusiana na mchezo wa Young Africans Dhidi ya Singida Big Stars. Watu wameshuhudia mchezo tofauti tofauti na yale pengine matarajio ambayo yalitegemea, labda mchezo ungekuwa mgumu sana, pengine hata kumalizika kwa sare au ile unbeaten Young Africans kwenda kumalizwa, lakini mwisho wa siku Young Africans anaondoka na magoli 4-1.
Nikwambie kitu, mechi hata walipocheza na Simba Liti pale, mimi nilifuatilia mwanzo mwisho. Yale matokeo hayaakisi mchezo ulivyochezwa. Simba watu hujua wanapenda kuangalia matokeo ya mwisho kulaumu. Simba ile siku ile walitakiwa nao kushinda kwa uchache goli kama walizoshinda jana Yanga. Hawakumiliki mpira kama Yanga pale Liti, sawa, lakini nafasi walizo create Simba walikuwa na uwezo wa kushinda goli hizo hizo au zaidi. Mimi niliangalia hiyo mechi.
Nini kilikosekana?
Kilichokosekana kubwa kubwa, kuna baadhi ya wachezaji soka inatokea siku ile hawakuwa kwenye viwango vyao. Na kutajia mfano, Kibudi alikosekana nafasi mbili hivi, sawa. Moses Phiri generale, mtaalamu ambaye anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwa mguu wa kushoto, anafunga kwa kichwa, anafunga nje ya 18, anafunga pale kwenye 6 yards. Ni mtaalamu, ni mzuri kweli kweli. Siku ile huwezi amini, alikosa goli la wazi dakika ya 7 nakumbuka. Alipata mpira mzuri kutoka kwa Kapombe. Ni tap in ambayo Moses Phiri anafunga magoli magumu kuliko lile. Siku ile kakosa. Dakika ya 19 Moses Phiri mpira wa kichwa ambao kwa kawaida huwa anafunga, kakosa. Dakika ya 43, yani hizo nazikumbuka hizo clear chances kwa General Moses Phiri, hizo zote kamba katika mechi nyingine kakosa. Hapo nimekwambia na Kibudi kakosa mbili. Hapo sijataja na wengine. Sasa hizo peke yake hizo maana yake zingekuwa goli ngapi? Kwa hiyo wakati mwingine inatokea tu, lakini Simba sio kwamba wachovu wa kiivo au Singida walicheza vizuri sana, hawakuwa na nidhamu vile vile dhidi ya Simba, ila tu kwamba kuna wachezaji siku ile hawakuamka vizuri sana. Umeshaona hata mwalimu alipofanya mabadiliko, alipokuja kumuingiza Kiombo hiyo mechi ya Liti, alipokuja kumuingiza Peter Banda, waliwashiwa moto mpaka mwisho Singida Big Stars, na Peter Banda matokeo yake ndo akafunga lile goli tena. Lengo lake ilikuwa apige cross kwa jinsi ulivyomuona anavyopiga, kwa sababu ili ufunge, unajua unatakiwa umpige mpira unaitwa in swinger. Ukiwa upande wa kushoto, maana yake utapiga na mguu wa kulia ukevu, mpira unaingia ndani. Lakini ukiwa upande wa kushoto alafu unatumia mguu wa kushoto, hatutarajii ufunge, na hasa ukipiga kwa ndani. Hiyo ni cross, mtu akafunge. Alipopiga siku ile imekatana, ndio maana hata kipa alidash kama kufuata kona, I mean mpira kwa ndani, kwa sababu ampigie mtu akafunge. Matokeo yake ulivyokuja huku akaugonga naye kashiriki kusindikiza wavuni. Kwa hiyo Singida Big Stars chini ya kocha Van Pluijm hawana nidhamu wanapocheza na wakubwa. Kwa nini? Wanajiona nao, ukiangalia profile ya wachezaji wao inatisha. Washathibitisha katika ligi kuu Tanzania bara. Unazungumzia Meddie Kagere, ashachukua top scorer mara mbili mfululizo. Amini mara mbili katika nyakati tofauti nafikiri. Lakini pia ameshawahi kufika na Simba katika mafanikio yao hii misimu ya miaka mitano. Kagere huwezi kumtoa. Washafika mbali mpaka robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Ana kina Amissi Tambwe, ana kina Rodrigo, ana kina Federico, ana kina Kaseke, ana kina Ndemla, ana kina Pasco hawa. Golini huko unamtajia kina Metacha, unatajiwa mtu kama Abubakar Khomeini. Watu hawamjui kipa, wanasahau, wanamjua ila wanasahau. Huyu alichangia kuiwezesha Geita Gold msimu uliopita kuwa miongoni mwa timu zilizoruhusu magoli machache. Msimu uliopita Yanga waliruhusu goli 8, Simba waliruhusu goli 14. Waliofuatia walikuwa Polisi Tanzania waliruhusu goli 23. Waliofuatia walikuwa Kagera goli 26, goli 25, alafu Geita Gold goli 26 kabla ya Azam. Kipa wao ni huyu kipa huyu Abubakar. Umeshaona? Lakini kwa sababu ya hiyo profile, benchi la ufundi kina Matias Lule, kina Van Pluijm ambaye mnamjua siku zote, anataka kucheza open play. Open play unacheza na Simba, open play unacheza na Yanga, unajiponza. Kwa hiyo hapo Simba walitakiwa nao wapate goli zaidi ya, yani ile sare ile, kwa mimi, huu maana mtazamo wangu, haiakisi uhalisia wa ile mechi. Mechi dhidi ya Yanga ndio ile ile nidhamu ya Singida Big Stars, kwa sababu ya jina lao na wachezaji walio nao, waenda kukabiliana na Yanga, hawaonyeshi nidhamu. Kwa maana vipi? Tazama Yanga ya Nabi. Nabi huu msimu wa tatu anayo Yanga. Tayari na staili yake ya kucheza ambao ni mfumo wa 4-2-3-1. Sawa? Ambao kimsingi tunasema ni mchezo wa kumwezesha kumiliki. Silaha yake kubwa ni kumiliki mpira, sio kitu kingine. Ameshazoeana nao na imemwezesha msimu uliopita amechukua ubingwa, amechukua ngao ya jamii, amechukua kombe la shirikisho la Azam, si ndio? Lakini kikosi alichoanza nacho Nabi, hebu angalia hapa. Mpya ni Lomalisa, labda utasema na Morrison, japokuwa alishawahi kupita Yanga. Waliobaki wote ndo hao hao waliokuwa msimu uliopita, wanaujua ule mfumo, yani in and out. Singida Big Stars, ona walivyojilipua. Nao wametumia kopi ile ile ya mfumo wa 4-2-3-1.
Kikosi cha Geita sasa. Golikipa alicheza nani? Khomen Abubakar. Yule karipoti msimu huu, yani ndio yuko msimu huu katoka Geita Gold. Namba 2 alicheza Boxer Rafael. Si ndio? Godfrey Rafael Boxer ametoka Yanga. Ina maana ndio yuko Singida msimu huu. Namba 3 Shafiki Batambuze. Yule alikuwepo, sio mbaya. Katikati pale wamecheza kina Abdul Majid Mangalo, alikuwa biashara. Mwingine BNS Kano katoka Kongo. Mwingine pale mbele unamkuta Bruno Gomez katoka Brazil, mpya. Yani kwa maana ya msimu huu unaita mpya. Yani hakuwepo katika Singida Big Stars ya kuipandisha daraja. Sio? Unamkuta kwa kuna Bruno, lakini unamkuta kuna Rodrigo. Si ndio? Lakini unamkuta Ndemla katoka Mtibwa. In short kile kikosi chao unamkuta Kagere katoka Simba. Wachezaji wake pale wapya Kasoro nadhani kuna Shafiki, mwingine na Deus Kaseke katoka
Kuna Nicola Gian.
alikuja kuingia. Mimi nakutaja kikosi cha kwanza. Nicolas Gian alikuwepo lakini alikuja kuingia baadaye. That means Singida wachezaji ambao Singida ina wachezaji wazuri, si ndio? Lakini bado ina struggle kutengeneza timu nzuri. Kuna tofauti. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri, huna timu nzuri. Yanga tayari wana timu nzuri, ina mfumo, si ndio? Sasa matokeo yake kwenye kucheza pale, kwa kutokuwa kwao na nidhamu, wamefunikwa. Watu wanasema sijui Singida nini. Yanga nakupa mfano. Maana wengine wanahusisha na udugu. Mimi siwezi kupinga sana kwa sababu ukiangalia Singida Big Stars ilivyo na Yanga ni ngumu kupinga kile ambacho watu wanazungumza kwa sababu ina mahusiano watu wanataja. Lakini turudi kwenye ukweli. Je, Yanga ni ndugu wa Polisi Tanzania? Kwa sababu mechi ya kwanza wamecheza kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, Yanga wamemiliki mpira 72%. Mechi ya pili wamecheza na Coastal Union uwanja Sheikh Amri Abeid Arusha, Yanga wamemiliki mpira 73%. Coastal wana uhusiano na Yanga mpaka wanatawala mpira vile. Wamecheza na Ruvu Shooting, Yanga imemiliki mpira zaidi ya 70%. Ruvu wana uhusiano na Yanga. Wamecheza mpira na Mtibwa Sugar, Yanga wanamiliki mpira zaidi ya 70%. Mtibwa wana uhusiano na Yanga. Wamecheza na Zala, ni mechi ya kwanza, Yanga wamemiliki mpira 85%. Zala wana uhusiano na Yanga. Mechi ya pili Yanga wamemiliki mpira 79%. Zala wana uhusiano na Yanga. Wamecheza mpira na Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, Yanga wamemiliki mpira 61%. Al Hilal Omdurman wana udugu na Yanga. Wameenda kule Omdurman, Yanga wamefungwa 1-0, lakini mpira wamemiliki Yanga kama wako nyumbani. Al Hilal wana uhusiano na Yanga. Wamekuja Club Africain kwa Mkapa, Yanga wamemiliki mpira zaidi ya 60%. Je, Club Africain wana uhusiano na Yanga? Yanga wameenda away kule katika uwanja wao wa Rades Tunisia. Yanga walikuwa wanacheza, wamecheza zaidi kuliko walivyocheza kwa Mkapa. Wamemiliki mpira around 70%. Je, Club Africain wana uhusiano na Yanga? Ushaelewa?
Turudi hapo kwanza.
Kwa hiyo Yanga mtaji wake ni kumiliki mpira. Ukitaka kumdhuru, fanya kama walivyofanya Azam katika kipindi cha kwanza michezo iliyoisha 2-2. Sawa? Fanya kama walivyofanya Simba. Simba ndio timu pekee imeifunika Yanga kwa possession. I mean sio pekee, ni Simba, ni mechi hii iliyopita ya Maxime Kagera Sugar. Yanga ametoka Tunisia huko, kwa maelezo yao walikuwa wamechoka, uchovu mwingi kwa sababu safari ndefu sana kutoka Tunisia, Dubai kuja Tanzania, I mean Dar es Salaam. Wanafika tu wanapanda tena chombo, wanakwenda Mwanza, alafu kwenda kucheza uwanja ambao una maji maji. Maelezo yao unaweza ukawasikiliza. Walizidiwa possession na Kagera Sugar, still wakashinda. Sawa. Lakini mechi nyingine zote nimekutajia hizo baadhi tu. Yanga ndo anamiliki mpira msimu uliopita. Mechi ya kwanza na Azam, achana na ya pili, ya kwanza Yanga walishinda goli 2. Walimiliki mpira design kama ile na Singida. Kama unakumbuka pasi zilikuwa nyingi zinahesabiwa hivi. Kuna goli moja hapo alifunga nadhani Jesu Moloko. Pasi zilikuwa zaidi ya 20. Kila mchezaji aligusa mpira. Djigui Diarra aligusa mpira mara 3. Kuelekea dakika ya 90 91 Yanga walipasiana pasi 43. Mimi nazikumbuka. Azam wana udugu na Yanga.
Tutarejea hapo. Mtazamaji wa Mpenja TV, tuko hapa na Ramadhan Mbwaduke anatupitisha kwenye mambo ambayo nadhani hata wewe mtazamaji wa Mpenja TV utakuwa umefunguka, kumbe mambo ndivyo yalivyo hivyo. Nikukumbushe kutembelea maduka ya Johnson Traders, wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, bila kusahau Merere Sports Wear wanapatikana Kariakoo, wanauza vifaa bora sana vya michezo, wanapatikana kabisa na mkabala na lile jengo la TTCL.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.